Najua mtanikumbuka kwa mazuri, si kwa mabaya, kwa sababu nimesacrifice maisha yangu kwa ajili ya Watanzania maskini. Kwa hiyo tusimame pamoja, tusibaguane kwa vyama, tusibaguane kwa ajili ya dini zetu, tusibaguane hata kwa makabila yetu. Sisi tuijenge Tanzania.
Ilikuwa Novemba 5 mwaka 2015 ambapo zawadi tuliyopewa na Mwenyezi Mungu ya rais mchapakazi, rais mzalendo na rais mwenye kulipenda taifa lake la Tanzania alipokubali kuapa kuwatumikia wananchi wake wa Tanzania. Hakika zawadi hii imeendelea kuwa bora kwetu sisi hata pale tulipopitia magumu, ameweza kutufikisha na kutupa faraja na furaha. Ni mengi ambayo tunaweza tukayazungumzia kwa rais wetu mpendwa John Pombe Magufuli, kwa sababu aliyotufanyia hayawezi kuelezeka kwa hali ya kawaida.
Rafiki, maisha ya duniani sitokuona, ila nashukuru Mungu.
Mzee wetu ulitaka watoto wetu wasome bure na ikawezekana. Ukatutengenezea barabara zenye viwango vikubwa sana ambavyo hatukutarajia kama zingewezekana kwa nchi yetu yote ya Tanzania. Mpendwa wetu ukatujengea reli ya kisasa kabisa ambayo wewe mwenyewe ulitamani ikamilike na ifanye kazi ukiwa unaiona. Miradi mikubwa kwa maendeleo ya taifa lako ilikuwa ni ndoto yako ya kila siku. Miradi ya SGR, Stiegler's Gorge ambayo ulitamani kabisa ikamilike na Watanzania waanze kufaidi miradi hiyo. Mpendwa wetu ulihakikisha kwamba mali za taifa zinatiliwa nidhamu ya hali ya juu sana. Lakini pia ukajitahidi kudumisha nidhamu serikalini ambapo madudu mengi yalipungua na tukaanza kuheshimiana katika sehemu za kazi. Mpendwa wetu, hata pale dunia ilipoishangaa Tanzania jinsi ilivyoushinda ugonjwa hatari sana wa korona, ulikuwa ni wewe jemedali wetu uliyetuvusha katika hilo. Japo watu walikusema maneno maovu, maneno mabaya, lakini kamwe haukuweza kubadili misimamo yako na ndiyo iliyotufikisha katika sehemu salama. Busara zako na ushauri wako katika kumtumikia na kumsikiliza yeye aliyetuumba ulikuwa ni wimbo wako wa kila siku, na ulitutaka tumuombe Mungu kadri tunavyoweza. Tuliyaona hayo baba yetu, na ndiyo maana mambo mengi yalifanikiwa kwa jina lake yeye, kwa sababu wewe ulimtanguliza Mwenyezi Mungu katika kila ambacho ulipanga kukifanya katika nchi yako ya Tanzania.
Kufa tutakufa tu. Unaweza ukafa kwa malaria, ukafa kwa kansa, ukafa kwa magonjwa mengine, kwa sababu kufa kupo. Lakini kamwe tusimwache Mungu.
Leo tarehe 17 mwezi wa 3 2021 unaondoka na hautaweza tena kuiona Tanzania inavyojengeka.
Wananchi,
Tanzania uliotumia nguvu zako nyingi sana na maadui wakikupinga, lakini ukaifikisha katika hatua ambayo imefika leo.
kwa masikitiko makubwa nawajulisha kuwa leo tarehe 17 Machi mwaka huu 2021 majira ya saa 12 jioni tumempoteza kiongozi wetu shupavu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr.
Mpendwa wetu, baba yetu, rais wetu mwema sana, hakuna anayeamini kama kweli umeondoka. Hakuna Mtanzania anayeelewa ni kwa nini hii isiwe ndoto na tuamke tukute mambo yako shwari.
John Pombe Joseph Magufuli ambaye amefariki kwa maradhi ya moyo katika hospitali ya Mzena jijini Dar es Salaam alipokuwa akipatiwa matibabu.
Nenda baba, nenda. Kapumzike kwa amani mpendwa wetu. Lakini umetuacha katika njia panda ambayo hatuelewi ni wapi tunaelekea.
Mheshimiwa Rais Magufuli alilazwa tarehe 6 Machi mwaka huu katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete kwa Tatizo la mfumo wa umeme,
Nenda jemedari wetu. Tunaahidi kuanzia ulipoishia na kuyaenzi uliotuachia. Tutahakikisha tunaifikisha Tanzania sehemu ambapo ulitamani sana Tanzania ifike.
tatizo la moyo la mfumo wa umeme ambalo kitaalamu linajulikana kama chronic atrial fibrillation
Tutaonana tena. Tunakuahidi kuendelea kupambana na maadui waovu wasioitakia mema nchi yetu ya Tanzania.
ambalo alikuwa nalo kwa zaidi ya miaka 10.
Nenda baba, nenda kapumzike, jemedari wetu John Pombe Magufuli.
Aliruhusiwa tarehe 7 Machi mwaka huu na kuendelea na majukumu yake.
Tutaonana tena.
Tarehe 14 Machi mwaka huu alijisikia vibaya na akakimbizwa hospitali ya Mzena ambapo aliendelea na matibabu chini ya uangalizi wa madaktari na wauguzi wa Taasisi ya Moyo ya Jakaya Kikwete hadi umauti ulipomkuta